Dhohari, mama we, mama we, hey! Hii ni dhohari, dhohari, mama we, mama we.
Shoga yangu, haya yaliyojiri huko baharini wewe umeyasikia?
Oh, mimi tena nimeyasikia yote. Yote nimeyasikia shoga yangu. Kumbe yule mvulana kifo chake kimesababishwa na nini unajua?
Sijui.
Kakutana na nguva baharini.
Ah, huyu nguva anayemjua?
Hey, shoga yangu macho kwa macho. Tena kamwambiaje arudishe mali zote.
Aka, kwani zile mali sio za kwao?
Mali zile sio za kwao. Sio za kwao.
Haya.
Zile mali zilikuwa mali za marehemu baba yao. Marehemu baba yao akamridhisha mke mdogo mtoto wake ndio aliomridhisha, na mtoto wake amepotea kwa mazingira ya kutatanisha.
Haya sasa. Mke mdogo kapotewa na mtoto wake. Mke mkubwa kafiwa na mtoto. Haya, hizo mali zinaenda wapi?
Tuiache. Zile mali baada yule kupotea sasa ibidi zinakuja wapi? Huko. Nyumba kubwa. Umenielewa?
Ndio.
Ndio hivyo sasa, chuma kimeingia, wanazidiana uchawi hapo.
Umeona uchawi unazidiana hapo?
Oh, huku kachuma cha kupotea, huku kamalizia kabisa.
Huko kapiga kabisa kafa.
Kabisa.
Jamani,
Habari ndio hiyo.
watu wabaya jamani, dunia hii.
Wewe unaona tu njiani humo wanapita na vigari vikubwa shoga yangu ya kifahari.
Magari mama ya kifahari, kumbe wana siri kubwa katika maisha yao.
Oh, shauri yako.
Da, wanaua mpaka watoto wao.
Watoto wao wenyewe
Wengine wanawaweka mpaka mataira watoto wao. Hawa matajiri wana shida hawa.
ndio ujue matajiri hawa. Ukistaajabu ya Musa shoga yangu utayakuta ya Firauni.
Haya, Firauni utayaona. Utayaona dada, utayaona.
Shauri yako. Oh.
Kwanza huyu mama mwenyewe anatokaga kwenye misiba wenzie.
Shoga yangu hatoki. Hilo nalo neno nakwambia.
Ana tabia mbaya kama nini?
Ana tabia mbaya tu.
Kazi yake yeye kukaa ndani kwake kajifungia kama kobe na nyumba yake.
Mdomo tu, mdomo tu mwambie. Kisiwa hiki hapa tuwe wawili tu kweli.
Hebu fikiria.
Watu wote waliojaa. Lakini nakwambiaje kaya kanyaga. Tutamsambazia hizi habari kisiwa chote hiki.
Kijiji kizima hiki kitajua.
Watajua.
Sasa
Shoga yangu, pole pole bi mdogo anachamba vibaya huyo.
we, namjua.
Akitusikia hapa hatosha.
Namjua, namjua, namjua.
Kwa nini msiba umeletwa hapa? Na mnajua fika kwamba mama na mama Zahara hawaongei. Sasa umeona kitu kinachoenda kutokea pale. Yaani nashindwa kuielewa hii familia. Utasema tuna laana.
Familia yetu sisi hatuna laana. Alafu katika kila familia au katika kila koo zinakuwa zina utaratibu wake, na hii yote ni tamaduni tu. Hiki kitu mimi kinaniumiza sana. Kwa jambo kubwa kama hili hapa ni swala la kupatana tu.
Mimi nahisi shida iko kwa mama Zahara. Au kwa sababu Cholo sio mtoto wake ndio maana anafanya hivi yote.
Hapana, mimi najua kila siku siwezi kueleweka. Hata nikiongea chochote siwezi kueleweka. Lakini haujui kitu gani ambacho mimi nakitengeneza mdogo wangu. Kitu ambacho mimi nakipambania, hawa watu wawili waweze kuelewana, niko tu. Bora kwenye siku zote, lakini sio siku ya leo.
Ina maana anashindwa hata kutustiri kwa siku ya leo tu. Kwanza sijui kwa nani alimshauri msiba uletwe hapa.
Mimi nilivyokuwa nimeolewa, nilikuja kuolewa hapa, ndoa yangu ilifungwa hapa. Hata wewe Mwenyezi Mungu akikujalia ukapata mchumba, lazima ndoa yako ije kufungwa hapa hapa.
Mimi nije niolewe hapa. Unajua fika kwamba simpendi mama Zahara na huyo Zahara mwenyewe simpendi. Sio utakuja kumwekea sumu mume wangu afe. Hivi unategemea nini? Eh? Eti unategemea kabisa Cholo, eh? Mtu mwenye jina lake kisiwa kizima anajulikana na Sora Shamte. Angalia leo anavyodhalilika. Angalia leo anavyozikwa. Watu wanahesabika eti. Wavuvi wenzake wanashindwa kuja, hawajui wanakuja wapi. Wafanyakazi wenzake hawajui. Angalia kaka yetu anavyodhalilika mwangua. Hii ndo desturi yenu ya familia. Mm? Ina maana mimi pia nikifa najazikwa hivi hivi.
Fadhila, yani unaongea kama yani unaongea kama Cholo mimi sio mdogo wangu, yani unaongea kama siumii. Mimi najikaza kwa sababu mimi ni mkubwa.
Lakini nikifanya vitu ambavyo unavifanya wewe Fadhila hapa, yani ndo kabisa, yani sijui mimi sijui hata yani
Naumia Mwamvua. Kakaangu hataki Mwampozi kakaangu. Ningekuwa na uwezo ningechukua niondoke naye. Aende kalale kwenye kitanda alichokizoea. Aende akajifunika mashuka aliyozoea. Japo kwa mara ya mwisho ayaage. Aage nyumba aliyolelewa toka mdogo. Naelewa hisia zake. Au kwa sababu hawezi kusema kitu.
Pole na msiba shangazi.
Asante.
Haki ya Mungu. Hebu tupe dondoo ya msiba wa Nasoro. Ilikuwa kuwaje mwanangu? Tunapata nyepesi nyepesi tu mtaani, hatuna uhakika wa hili jambo. Hebu tuambie.
Mbona sisi tunasikia sijui nguva, unaona nguva, unaona kaambiwa si warudishe mali, unaona tunavyoyasikia sisi.
Hatuna uhakika na sisi.
Uhakika hatuna, ndio tukaona leo ngoja tukampe pole ili atupe mwongozo kamili.
Tumeonana na shangazi
Hii nguva hii imekuwaje mpaka huyu nani Nasoro katoka nani amefariki?
kabisa. Ni nini?
Mwanangu aliumwa, akalazwa, akarudi nyumbani. Alafu akarudishwa tena hospitali. Zaidi ya hapo sijui chochote. Masuala ya nguvu siyajui, ndo kwanza nasikia kwenu.
Shoga yangu,
Masikini we. Wala masikini huelewi chochote kinachoendelea. Dunia inaenda kulia, wewe unakwenda kushoto. Si ndio? Huna lolote unaloelewa maskini ya Mungu.
hebu unatuficha. Wewe usitufiche, si wewe kuwa huru tu, sie tuambie, sie majirani wema wenzi.
Asitufiche mwanangu. Tutakusaidia. Sisi hatuna shida na mtu yote.
Hizi mali ametafuta marehemu kakaangu. Alipigana usiku na mchana kutengeneza maisha bora kwa wake zake na watoto. Mali hizi hazijatoka kwa nguva. Hili ni jasho la kaka yangu. Aliipambania familia yake kuitengeneza iishi vizuri, isipate tabu hata mara moja.
Lakini ngoja tukwambie kitu. Taarifa tulizokuwa nazo sisi na tunazozijua, mwanao Nasoro alienda baharini kuvua, akakutana na nguva, na yule nguva alimwambia rudisha mali za watu zote.
Fadhila, nikwambie kitu. Nyie mimi hamwezi kunielewa. Mimi shida yangu tu niweke usawa, kila kitu kiwe sawa. Mfano kama hapa msiba mpaka kuhamia hapa, nimeongea na mwanasheria, mtu baki kabisa. Lakini bado ni aibu, naona hata aibu kutoka hata nje, majirani hata sijui nawaangalia vipi. Alafu watu wenyewe ni wachache. Msiba gani huu?
Sawa, sawa, sawa. Tutafanya kama mnavyotaka. Natumai huko alipo mzee Razak Shamte anafurahi kuona mwanae anazikwa kwenye nyumba ya mke anayemtaka yeye. Sio sisi tunaotaka, ni yeye anavyotaka. Tumemzika kwa mamake Zahara. Natumai yupo hapa anaona, anafurahi, anasikia raha.
Hii ni dhohari, dhohari. Mama we, mama we.
Mungu amlaze mahala pema peponi kakaangu.
Amin.
Msamehe kakaangu. Mdogo wako anashindwa kufanya chochote.
Fadhila, inatosha. Alafu tuko hapa muda wote. Afu hata hamna hata ndugu kwenda hata kupeleka hata vikombe kule kuandaa chai.
Kadiri yuko wapi? Hivi Kadiri anachofanya ni sahihi kweli Mwamvua? Ndio mkwe pekee wa familia hii. Alitakiwa aje achukue hizi kaimati, aende akagawe kwa wanaume. Ina maana tutoke sisi sisi twende tukagawe kaimati. Ye Kadiri wakati ndio hizi zilikuwa zinamhusu hizi, kwa sababu wale ni wanaume wenzake.
Mdogo wangu, siku ya leo ningeomba unipunguzie hizi aibu ndogo ndogo. Umesema Kadili aje kuwasevia watu sijui vikachori vikalimati. Kadili, hivi unahisi zinaweza kufika hata kwa hao wafiwa?
Atazila njiani.
Yaani unaongea kama hujui.
Kaka tayari usubiri simu.
Mungu wangu wewe.
Mke wangu, Nacha, Nacha mke wangu, wewe uko wapi?
Daima haijapiga.
Toka huko uje unipikie.
Shika adabu yako shemeji yako mshenzi wewe.
Bana, twende tumeacha wageni peke yao.
Wewe tangulia.
Tafanyaje sasa?
Ngoja mimi niandae vipi.
Usilie basi. Anda ukapeleke kaimati. Mumeo hayupo mwaya.
Jamani, kumbe yaliyomo hayamo.
Huyu hata hajui mwenzangu.
Jamani, pole.
Pole shoga yangu.
Mali sio zako wala sio zenu wala sio za kaka yako.
Usikatae shangazi, sisi tunajua kila kitu.
Yaani
Sasa ndo tunakwambia hizi mali ni za Nguva. Umenielewa?
na mali hizo kaka yako alishazikabidhi kwa mke mdogo, mwanaye yule alishamrithisha hizo mali. Mtoto wa mke mdogo ndo alipewa mali hizo kutoka kwa kaka yako. Umenielewa?
Yule
Mke mkubwa akachukizwa, kwa nini anapewa mtoto wa mke mdogo? Sasa mimi ninachotaka kukwambia shangazi, wifi zako wale wachawi wote wawili wale wachawi washirikina,
kupotea kwa Zahara na Solo anafariki.
na Nasoro huyo anaondoka.
Hivyo vyote mwenyewe ushangai vyote hivyo.
Sasa hatukufichi shogangu, wifi zako wachawi, wachawi. Wifi zako wachawi, na ndio wanasababisha haya yote. Pengine hata kaka yako hao mawifi zako wamemuua kaka yako.
Wamemloga.
Haya yote yanayotokea kwa kufariki kwa kaka pamoja na Cholo ni wao wamehusika.
Kama wameweza kupoteza watoto wao, huyu mwingine kafa kabisa, watashindwa kumuua kaka yako wewe?
Huyu mwingine watu atashindwa.
Ina maana siku zote naishi na wifi zangu ni wachawi.
Ala, unauliza makofi polisi we mwana.
Oh.
La. Hey. Wifi zako ni wachawi tipiko, wanapika wenyewe uchawi, wanausupply wenyewe.
Wale vigagula kabisa, vigagula.
Nawe mwenyewe kwanza hujiulizi, we mama wakukaa umri huo ulivyo hapo, una mume ni sahihi?
Kwanza una ndoa shoga yangu?
Umeolewa, mbona unanyamaza kama umepigwa bumbuazi?
Umeolewa. We sisi tuweke wasi, tuweka wasi, weka wasi tukusaidie.
Tukusaidie.
Una ndoa.
Wewe pia uko hatarini, na hapo umeshaanza kurogwa tayari, na wewe huwezi kuolewa aslani katika maisha yako. Una ubaya gani wewe? Mwanamke mzuri uliotimia kama wewe, wakukosa mume wewe?
Ushangai mwenyewe uzuri wote ulionao. Mtoto mashara, mtoto mzuri, mtoto unapendeza, unang'aa.
Mtoto kama malaika.
Wewe kukosa ndoa kweli?
Sasa wewe unauliza, oh, sijui wale mafi zangu nakaa nao ndo wachawi. Hi? Mpaka leo hujajua kama mawifi zako wale wachawi? Wachawi sana. Yaani hilo kaa ukijua na ulielewe. Mawifi zako wameshakuharibia nyota na kila kitu. Hapo ulipo unatembea wewe galasa tu, huna kitu.
Cha kukusaidia sasa. Huu msiba ukiisha tu utuone kwa wakati wako, tukusaidie. Sisi tunajua kila kitu mama. Ukitaka talasimu ya kupepea, ukitaka mama tunguli kamgambile,
Mwambie, mwambie, mwambie ajui huyu.
Ukitaka dua, sisi tuone.
Hapa ndio kiboko cha wachawi sisi.
Sisi ndio kiboko ya wachawi. Tutakutafuta, utaona mambo yako yataenda hivi.
Mume utapata wewe. Sherehe tutaifanya hapa ndani. Vigeregere ndio sisi tutakuja kupiga.
Tutavipiga hapa hapa.
Wewe shangwe na vigeregere hapa nyumbani, kila mtu atashangaa. Na hao mawifi zako watabaki midomo wazi.
Usilie, umesikia? Mimi najua unavyoumia, ila wewe jikaze. Umesikia? Jikaze. Mimi najua jinsi gani msiba unavyokuuma, lakini jikaze. Sijui umeelewa vizuri. Flora, Felista anakuja. Yaani sijui atalichukuliaje ile swala la wewe kumpenda Cholo kweli. Na itakuwaje akijua kwamba huu msiba umekuuma.
Sara, najua nini nafanya. Usiongee naye kitu chochote kile. Nitazungumza naye mimi mwenyewe na kumuelewesha kila kitu. Usimwambie kitu.
Hivi Flora, hivi nadhani hiyo utasaidia wewe kumwelekeza Felista hivi? Au utaongeza cha ziada chochote kitaongeza? Ukweli ni kwamba wewe ulimpenda sana Cholo na ukasahau kufanya majukumu yako. Alafu pia kingine, nisikia Flora, unajua hii familia haikutaki. Haitaki kuona kabisa.
Kwa hiyo wewe endelea hivyo hivyo kujificha. Jikaze. Hujawahi kuniangusha.
Salama, kwa nini umetoka kule unakuja kukaa huku peke yako?
Napitia kipindi kigumu sana Sabina. Nashindwa kuelewa. Nikae upande upi mimi? Nimshike yupi? Nakumbuka vitu vingi sana. Namkumbuka Zahara. Namkumbuka na Cholo pia. Chozi langu siwezi kutoa mbele ya wale watu wawili. Maisha yangu yamekuwa ni magumu sana kwa kipindi hiki. Nashindwa kujua ipi thamani yangu kati ya wale watu. Nashindwa kuelewa nisimama upande upi mimi.
Hii ni dhohari, dhohari. Mama we, mama we.
Nilie na yupi? Maisha yangu yamekuwa ni magumu sana Sabina.
Nakuelewa Salama, nakuelewa vizuri sana.
Kila nikikumbuka, nakumbuka mambo mengi sana alionihusia marehemu kaka yangu kuhusu hii familia. Viatu vyangu navyovaa ni vikubwa sana, nashindwa kumtisha yupi. Sabina, kipindi hiki kinaniumiza kupita kipindi chote kile ambacho nimepitia. Kila nikifunga mboni zangu nikifumbua, napitia wakati mgumu sana.
Shh, usiseme hivyo. Najua siwezi nikahisi ule uchungu ambao wewe unapitia sasa hivi. Lakini niamini, nakuelewa. Nakuelewa vizuri sana. Utakuwa sawa.
Shoga yangu, yule binti umemwona?
Nimemuona. Vile hebu nikumbushe kwanza.
Yule si ndio mke yule mchumba wa yule marehemu, yule kijana.
Kumbe ndio maskini.
Umemwona mtoto wa watu alivyolelewa yule? Mtoto ana rangi nzuri yule aliopewa na wazazi wake.
Jamani, nimekuelewa shoga.
Umenielewa? Yaani yule mtoto hana shida, lakini mama mkwe hamtaki hata kumsikia.
Jamani, ana roho mbaya.
Umeona? Ana roho mbaya huyu mwanamke.
Ana roho basi mzee nilikuwa najuaje? Huyu bi mdogo ndio mwenye figisu figisu, kumbe hata bi mkubwa vile vile.
La, la, la. Nakwambia huyu mama mjalana, mjukuu wa Subhana, hafai hata kulomagia.
Ana baya gani huyo mtoto?
Hana baya, akifa haozi yule, akioza hanuki yule binti.
Kabisa kabisa.
Ana tabia nzuri ya ajabu huyu binti, mkarimu, mcheshi, hana shida na mtu yule binti.
Sikiza nikwambie kitu. Nimesikia hivi, kumbe walimtafutia mchumba wa Kiarabu.
Ndio, ni kweli katafutiwa mchumba wa Kiarabu yupo hapa.
Yuko wapi?
Lakini kwenye msiba hajaja yule binti, kwenye kuuguza hajaja.
Ndio.
Sasa nashangaa yule mama mkwe wake anayempenda yule asiyefanya kazi yoyote wala asioshiriki vizuri kwenye matukio, anamchukia binti wa watu alivyo mrembo na mzuri namna hiyo.
Si ndio roho mbaya ndugu yangu.
Roho mbaya kweli imeumbwa na watu jamani, dunia hii.
Mama ana figisu figisu huyu.
We, yaani mama hafai.
Hey, sasa shoga yangu, kichekesho sasa. Nasikia ndugu wote hapa, mke mkubwa na mke mdogo wote hapa.
Ndio.
Mpaka 40 ishe.
Umeona hilo?
Shoga yangu tutakaa mpaka 80 hapa.
Asana.
Shoga yangu, tusicheze mbali.
Patapikika hapa. Patatosha.
Tusicheze mbali shoga.
Asubuhi, mchana, jioni,
Hapa. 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 Nikitoka hapa nitaenda kusambaza huko kisiwa kizima chote.
chote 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 wapate habari za hao kina mama.
Kote. Watu jue sisi kina nani.
Ndio.
Sasa shoga yangu, tukumbuke tuko kwa watu hapa.
Kweli kweli.
Tunayangenga hapa.
Basi basi basi.
Tutafukuzwa.
Basi tumalize shughuli yangu.
Mama,
Pole. Pole sana mwanangu. Acha niingie kwenye kikao, alafu nikitoka tutaongea vizuri.
Mama, nilikuwa naomba na mimi niende kwenye kikao. Mimi na Soro alikuwa ni mchumba wangu. Alinivalisha mpaka pete. Ni vile tu familia yake mlikuwa hamjui. Kwa naombeni niingie kwenye kikao angalau na mimi nielewe kinachoendelea.
Mwanangu, naomba kuingia kwenye kikao. Mimi mwenyewe nina wasiwasi. Tena naingia tu kiroho ngumu. Eh? Unamjua Bi Mwasha anavyotuchukia mimi na wewe wote wawili. Unafikiri akiona tunaingia mimi na wewe kutakuwa na kikao au itakuwa kioja humu ndani? Eh? Haiwezekani mama. Umejificha vizuri kabisa mpaka leo hajakuona. Basi na tumalize huu msiba kimya kimya. Wewe subiri tu. Nikitoka tutaongea. Sawa?
Sawa.
Ninachokisubiri hapa, nataka huyo mchawi atoke hapo ndani, na atakapotoa mguu wake hapo chumbani kwake atoke na huyo mtoto wangu.
Ni kweli mama. Maana yali mpaka sasa hivi hapa. Hey, ni yuko tu humo ndani Cholo.
Cholo atakuwa yuko ndani, awe amemficha uvunguni, amemficha sijui juu ya dari, amemficha nyuma mlango. Namtaka mtoto wangu.
Nyie mbona mnapenda sana kuendekeza imani za kishirikina?
Hakuna imani za kishirikina. Hakuna imani za kishirikina. Kila siku wewe umezoea kuunga mkono vitu vya kijinga. Mama, mama, Ndivyo.
Huwezi kusoma alama za nyakati.
Pambania haki ya kaka.
Hivi unadhani kwamba amefariki tu kirahisi?
Mama, mama, mama.
Namtaka mtoto wangu. Bizai, namtaka mtoto wangu.
Mtoto wako nimemweka tumboni au?
Namtaka mtoto wangu.
Yuko wapi?
Namtaka mtoto wangu.
Wewe mbona wa ajabu?
Usitake kunipandisha Nabishana na nani?
Ina maana wewe unabishana na Mungu? Unabishana na Mungu wewe? Mtoto amefariki.
Huwa umemweka chini ya uvungu, nyuma ya mlango, juu ya dari. Nataka mtoto wangu Bizai.
Hivi wewe mwanamke gani usiokuwa na imani hata na Mungu wewe? Eh? Yaani unaamini kabisa katika ushirikina kwa sababu wewe mshirikina ndio maana.
Unanifundisha imani sasa. Eh? Kwa hiyo wewe unajifanya una dini, unajivika udini ili uweze kuua familia za watu, uweze kuua watoto wa watu.